Sikiliza ndugu yangu.
Na kuona umechill na mwanao hapo.
Yeah.
Umeadimika bro.
Mimi nipo.
Upo eh? Okay. Bwana Ndewa, nilikuwa na jambo moja nataka kujua kutoka kwako.
Mhm.
Na imekuwa kama bahati nimekukuta hapa maskani. Nilitaka kujua hivi kuna chochote kinachoendelea baina yako na Kendi? Kendi.
Ah. Kwa mwanangu kuniita kote pale. Yaani lengo lako je kuniuliza vitu hivyo au una vingine? Bwana sikiliza ndugu yangu. Mimi sioni haja ya kuzunguka zunguka. Hebu wewe nenda kwenye point. Wewe una shida gani yani? Au unataka kuongea kitu gani?
Nimekuuliza kwa nia nzuri tu na wala sio kwa ubaya. Mimi nilitaka nijue tu.
Kendi si mshikaji tu hapa mtaani. Kendi mshikaji wetu hapa mtaani, tumecheza wote, tumesoma wote mpaka hivi tulivyo. Au kipi unachokitaka kukijua?
Ah, ni mshikaji. Okay. Mara ya mwisho ni lini umezungumza na Kendi?
Ah. Kaye, nisikilize mwanangu. Mimi sina notebook. Kwamba na noti eti nikiongea na mtu naandika. Nitakudanganya, sijui mara mwisho lini. Wala mimi sio muhindi wala sio nakuwaga na diary. Kila ninachokifanya naandika. Mimi sina hizo issue. Kwa hiyo sikumbuki lini nimeongea na Kendi. Kwani una jambo gani mwanangu? Unajua sikuelewi. Wewe mwe funguka. Wewe ni mwanaume funguka.
Ah, usipanic bro. Just chill, sawa. Wala usiwe na hofu. Nadhani unatambua kuwa Kendi ni mpenzi wangu. Unalifahamu hilo? Kwa hiyo mi kuna surprise nataka nimfanyie huyo Kendi ambaye ni mpenzi wangu. Na hilo jambo ni muhimu sana. Na nataka nikusanye watu wake wa karibu tu na wala si watu wengine. Ndio maana nikakuuliza hayo maswali.
Ah, kia Mungu ala. Unajua Kai, kiukweli kabisa, katika vijana nilikuwa nawaona smart hapa mtaani, wewe pia ulikuwepo. Yaani wewe ulikuwepo katika jeshi langu. Yaani katika leo naona makamanda na wewe pia ulikuwepo. Hata kama sio namba moja namba mbili, lakini kwenye sabini sabini huko ulikuwepo. Lakini kwa huo utopolo ambao umeuongea hapo ndugu yangu, mimi sikufichi, nimekuvua vyeo kabisa. Yaani hapo sasa wewe umekuwa sungusungu. Hivi kabisa, yani unakaa mtoto kiume eti unanifuata mimi unifanye surprise sijui kwa mwanamke wako. Kwa hiyo na mimi ndo surprise za wanawake za watu. Au unaona mimi ni kiredio mimi, si ndio? Kwamba unanichukua ndo kufanya surprise mpenzi wako. Nisikize nikwambie mwanangu. Yule Kendi ana marafiki zake. Mfuate mwambie kutajia marafiki zake. So msema wewe ni mke wako yule. Unalala naye, unamkaa naye, mnakula pamoja. Sasa yeye ndo muulize, atakutajia marafiki zake, atakutajia kila mtu ambaye anataka yeye awepo katika hiyo surprise yake. Sio mimi, mimi nishavuka kwa mwanangu. Mimi sasa hivi naangalia dili. Na mama nikuta pale nipo na kidume mwenzangu pale tunapanga mipango ya hela. Hayo mambo yako ya mapenzi mapenzi mwanangu mimi nishavuka. Alafu mimi nakuheshimu sana ndugu yangu. Tena nakuheshimu sana. Usirudie tena kuja kuniambia vitu vya kipumbavu kama hivyo. Wewe vipi mwanangu wewe?
Kwa hiyo bro, leo hii mimi kukuuliza maswali unaona mimi mjinga. Unaona mimi mpumbavu sijitambui. Eh?
Kwa mwanangu wewe, tunapoelekea huku tutavunjiana heshima. Fanya tu kitu kimoja. Fanya mambo yako afu mimi niachie na mambo yangu. Sitaki uniingize katika upumbavu wako. Bwege nini?
Yaani kiukweli, yaani mimi Kai nilikuwa namuona kijana mstaarabu, mzuri. Kumbe ni mshenzi hivi.
Hana ustaarabu wote, ni mshenzi tu.
Yaani siamini kabisa hiki unachoniambia. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namuona Kai, kijana mstaarabu, mnyenyekevu, mtulivu, ndio anakuja kufanya hayo aliyofanya kweli?
Tena wala hajali wala nini. Kama mke wake walikuwa wamependana, walikuwa mwili mmoja, wanalala pamoja, wanapanga pamoja.
Leo hii mwezi anaishi na mwanamke mwingine. Basi yote achana nayo. Bibi kamwita tu kistaarabu juzi. Si ndo akaanza kumlopokea bibi vibaya. Anamwambia eti kama ndugu yenu amefariki, mimi nataka nisiwe na mtu, haja zangu nitapeleka wapi? Hivi kweli kuongea hivyo Kai? Sawa. Sisi sasa hivi sio ndugu zake, lakini yule ni mtu mzima. Trisha, mimi naamini hichi kifo cha mdogo wangu, na yeye atakuwa amehusika 100% kwenye hili. Na ndio maana hata mdogo wangu labda amepata pressure amefariki. Sio kawaida. Ila Trisha, huyu Kai anachokitafuta atakipata. Hatuwezi kumwacha salama. Yaani ana enjoy huku duniani, mdogo wangu mimi anateseka kule. Hatuwezi kumwacha. Tutadili naye mwanzo mpaka mwisho. Nakwambia Trisha. Hey.
Yaani Dasada, yaani hapa sio bure. Yaani hapa kuna kitu. Kai itakuwa karogwa.
Amerogwa?
Kwa jinsi familia kina Kendi ninavyojua. Wale bwana akimpata mwanaume wanavyojua kumng'ang'ania. He. Si unakumbuka hapo nyuma kulikuwa na duka? Yule mkaka yule mpaka alifilisika. Mfanya mchezo nini? Na kuna mkaka fulani hivi, si unamjua, alikuwa mrefu mrefu mweupe hivi. Alikuwa na bodaboda kwa pita pita sana hapa. Baba yule mpaka aliuza bodaboda yake. Wale ni wachawi. Wakimpata mtu lazima wamloge. Kwa hiyo hata Kai yule, he, watamburuza sana. Wewe mimi naamini ninachokwambia.
Kwa hiyo inawezekana hata kosa sio la Kai, inawezekana kwa kina Kendi.
Sasa je, yaani wewe mtu tu aje tu abadilike ghafla ghafla hivi inakuingia akilini hiyo? Yaani sio kosa lake kabisa hilo. Yaani ile ni familia kina Kendi.
Ila hapo kama naanza kuamini. Yaani Kai alikuwa hawezi hata kumjibu mtu vibaya.
Baby, nilikumisi.
Wewe mbona unanitia majasho jamani, kitu gani eh? Hivi wewe hujui kama mimi nimetoka kumwangalia mgonjwa eh? Sijatulia, hujanipata muda kupumzika. Kwanza kugusana gusana kitu gani kama watoto wadogo? Nimechoka na kuhudumia mgonjwa. Kwa hiyo niache nilale.
Kendi, mbona unanichanganya? Kosa langu liko wapi? Mimi simekumisi mpenzi wangu. Nimekaa siku mbili bila wewe. Nilikuwa mpweke sana hapa chumbani, ila hatimaye leo umerudi. Njoo tu enjoy mpenzi wangu, usinifanyie hivyo please. Nimepata shida sana bila wewe. Naomba basi unipe haki yangu ya msingi. Sawa baby?
Bwana kia unanichefua bwana jamani. Ah. Haki ya msingi, haki ya msingi. Hivi unajua haki ya msingi wewe eh? Uko mgonjwa muda wote, maana nimetapikiwa, maana nafua minguo nakwambia. Huku tena narudi jitu zima kama wewe. Oh, mke wangu haki ya msingi. We vipi wewe?
Sawa Kendi, najua ulikuwa unauguza mgonjwa na pole kwa kuuguza. Ila tuachane na yote hayo. Sasa hivi nipo mimi na wewe, mambo ya hospitalini achana nayo. Njoo tufanye mambo yetu baby. Njoo tu enjoy. Please. Naomba unipe haki yangu ya msingi. Wanted mimi huduma nipate kutoka kwa nani? Wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Na unajua kabisa bila wewe mimi sijiwezi. Kwa baby, naomba unielewe.
Kwani wewe umekunywa? Mbona jitahidi sana kukuelezea lakini ueleweki? Yaani jitahidi sana kujielezea lakini wewe uelewi. Ah, sinitolee macho.
Bado nafsi yangu inauma, bado nasikitika kwa sana, moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe. Kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma kwa ndani. Naomba basi nifikirie na mimi
Ila mwanangu,
nina maumivu naumia.
nenda nikwambie kitu. Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Hebu jiangalie, una kasoro gani wewe? Eh?
Nimekuzaa huna kasoro yoyote mtoto wangu. Kwani unajishusha thamani kiasi hicho kwa mwanamume? Eh? Unajionyesha udhaifu ambao hata haufanani nao. Yaani mbona unataka kuniambia wewe umelizika na ile shilingi 50,000 ya barua mpaka umehama nyumbani na kwenda kukaa kwa mwanamume? Kama anakupenda yule mwanamume wako, kwa nini asikuoe kabisa? Uwe mke wa halali ndani ya nyumba, ukaitumikia vyema kabisa ndoa yako. Sasa nisikilize, mwanamume wako kama anakupenda, nataka urudi hapa nyumbani, na kama anakupenda kwa dhati kabisa, aje akuoe ndo urudi tena nyumbani kwake. Nadhani umenielewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sio utalifanyia kazi, sema nitachukua maamuzi. Ukisema utalifanyia kazi, mpaka potapokuja wewe kuja kulifanyia kazi, mimba, mtoto, utakuwa na thamani tena? Kuna ndoa hapo? Sema nitachukua maamuzi. Mimi ndo nimeshazungumza, nataka urudi hapa nyumbani.
Sawa mama. Usijali. Kwani nyama hamna, mbona unachambua njegere?
Kai, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri, lakini nikuulize kitu. Hivi haya maneno ulionieleza una uhakika nayo kweli?
Bro, kwenye hilo sina uhakika 100%. Ila lisemwalo lipo kaka, na kama lipo basi linakuja. Mimi nadhani bro, hata wewe unajua kwa Kendi nampenda sana na namthamini. Na hata huyo Ndewa mimi namwamini sana, hawezi kunifanyia kitu kama hichi. Sasa leo hii nasikia fununu kama hizo bro, unadhani nipo kwenye wakati gani hapa? Na ile kuthibitisha hilo, imefikia hatua paka nimemtolea barua. Sijui unanielewa kaka, nina nia kumuoa Kendi. Kendi ni mwanamke wa maisha yangu. Sasa kweli leo hii Ndewa kunifanyia mimi hivyo kaka?
Hii haijakaa vizuri. Na mimi nimekuuliza hivi kwa sababu unajua maneno ya kuambiwa yanakuwa na utofauti sana. Mtu anaweza akalipokea jambo vile alivyolipokea, lakini anapolifikisha huko analifikisha kwa utofauti. Ndio maana niliuliza ili nijue. Lakini yote kwa yote nimekuelewa na nitayafanyia kazi ndugu yangu.
Fanya hivyo tu bro. Maana nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kibaya kwa Ndewa. Ila nikaona nitumie busara na sio nguvu. Na nikaona wewe ni mtu sahihi wa kukufikishia hizi taarifa. Kwa mimi naamini utaifanyia kazi kaka, usiniangushe.
Nikupongeze kwenye hilo ndugu yangu, kwa sababu angekuwa mwingine angeenda kuchukua hata sururu, baada ya kuchimba kwenye ardhi anaanza kuchimba kwenye kichwa cha mtu. Mtihani kidogo shehe. Basi sawa.
Fanya hivyo kaka, ongea naye.
We binti, ujambo lakini?
Jambo baba, shikamoo.
Marahaba, naitikia basi tu. Lakini ndani ya nafsi yangu Kendi nakuchukia, sikupendi vibaya mno. Hivi nikuulize, Kai amefiwa na mkewe hata wiki mbili bado, wewe usipokuwa na haya wala hujui vibaya, wakuweza kwenda kuhamia pale kweli? Jamii ndakuchukuliaje wewe? Kwa nini unataka kumponza mwanangu aonekane sio mtu katika watu? Mimi sipendi tabia yako.
Lakini baba, mimi Kai sio mpenzi wangu bali ni mchumba wangu.
Unasema nini?
Ameshanitolea barua nyumbani tayari. Kwani nyinyi wazazi wake hamjui hilo?
Wewe binti, hivi umempa nini mwanangu? Kweli Kai wakuja kutolea wewe barua bila mimi baba yake kujua, bila jamii yake yote, familia yake kujua, ni wewe tu na yeye. Nakwambia ukweli, hiyo barua mimi siitambui, wala wewe sitokutambua kama mkwe wangu, lakini hauna makosa.
Unaitesa nafsi yangu,
Makosa yako kwa Kai.
unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, Tesa nafsi yangu.